Mchezaji wa klabu ya Arsenal Kai Havertz ameweza kupata jeraha jipya la goti ambalo litamweka nje kwa wiki kadhaa, na ikumbukwe mchezaji huyo sio msimu huu tu, lakini pia hata katika msimu ambao umeweza kutamatika mchezaji huyo aliweza kupata jeraha jingine ambalo pia liliweza kumweka nje kwa wiki kadhaa, na jeraha hilo likaweza kupelekea timu hiyo kuweza kupungukiwa kwa sehemu kubwa sana katika eneo lake la ushambuliaji, kwa sababu sio peke yake ambaye aliweza kupata majeraha, ila ni wachezaji takriban 14 wa Arsenal ambao pia waliweza kupata majeraha katika nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna nyakati ilikuwa ikifikia unakuta mchezaji fulani amepona, mchezaji mwingine anaenda pia na yeye kitandani. Kwa hiyo ilikuja kufikia hadi wachezaji 14, lakini mwishoni mwa msimu angalau wakaanza kuwa wanarejea taratibu. Mchezaji Saka pia naye aliweza kupata jeraha katika msimu ambao uliweza kupita, lakini mchezaji Odegaard pia, mchezaji mwingine pia ni Tini ambaye aliweza kupata majeraha hayo, lakini hii imekuwa ni kama tendency ambayo imekuwa ikiwakosti Arsenal kwa kipindi kirefu tangu kocha Mikel Arteta ameweza kuja, kwa sababu mara nyingi ambapo Arteta amekuwa na jambo lake labda la kuanza kufukuzia ligi ama kuwania katika nafasi za juu, amekuwa akikumbwa na balaa la majeraha kwa wachezaji wake ambao mara nyingi amekuwa akiwategemea, na hiyo ameweza kuitafutia utatuzi mkubwa sana kwa kipindi cha hivi karibuni kulingana na aina ya sajili ambazo ameweza kuzifanya. Kasajili wachezaji sita akiwepo Victor Gyökeres, kina Nørgaard, kina Zubimendi ambao wanakuja kuongeza nguvu kubwa sana kikosini, na kukosekana kwa Kai Havertz msimu huu kutakuwa ni kama vile labda kunaweza kusipungue kitu kikubwa sana katika kikosi cha Arsenal kulingana na ujio wa mchezaji Victor Gyökeres ambaye ni mtaalam na mjuzi mkubwa sana wa kuweza kuhakikisha kwamba anatia mpira wavuni. Sasa tuende tukazitizame takwimu za mchezaji Kai Havertz ambaye kwa misimu hii miwili ambayo imeweza kupita, Havertz kwanza kwa msimu wa 2023 aliweza kufunga magoli 14 na kutoa asisti 7, kwa hiyo akawa amechangia kwenye magoli 21 ya klabu ya Arsenal. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaonyesha na umuhimu mkubwa sana katika timu hiyo, lakini pia katika msimu wa 2024 25 ambao umetamatika aliweza kuchangia katika magoli 9 pekee. Kwa hiyo hili linaenda kuwa ni pigo jingine tena kwa Mikel Arteta, ukizingatia kwamba ni mchezaji ambaye anamuhusudu na anampenda sana yeye binafsi yake kumtumia kulingana na kile ambacho huwa anakitimiza pindi ambapo anamtuma kwenda kukifanya kiwanjani.